Wanakuja watu ambao yamkini ni wageni kabisa hata katika kanisa. Ameokoka tarehe 17, Jumapili anaona maiki ziko mbele, anapita kwa sababu hata utaratibu wa kanisa bado haujui. Kwa sababu ameona maiki na yeye anaenda kukaa kwenye maiki, anajua hapa mtindo ni kuimba, so ameweka maiki. Sikiliza, kiduku atakishughulikia Mungu. Mpeni muda. Hamjui ni nini kilichoinuka ndani yake. Amen. Mahali fulani nikasema hata kahaba akiingia kanisani akiwa amevaa kimini, achana naye. Usibebe hata kanga kumfunika. Mwache. Mwache. Ihubirini hiyo kweli. Ikianza kuzungumza huku ndani, hiyo kweli inaondoa kimini. Hiyo kweli inaondoa kiduku. Ukitumia sana nguvu kushughulika na tabia za mwili na huku ndani huna nguvu ya roho, watakusumbua. Haleluya.